Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wengine wanakaa na wake zao, wake wanakaa kwa huzuni. Mwanaume amekuwa kama vile simba ndani. Mwanamke anasema sasa hii ni ndoa gani Mungu, mimi nakaa ne. Nataka nikwambie hiyo hali tunaikata katika jina la Yesu. Na siku hizi nao kuna wanawake wababe kwa ume zao. Yaani kuna wanawake, mwanamke amekaa ndani kama vile kichui. Yaani mpaka mwanaume kama mwanaume kama vile kanani hivi pia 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 pia. Yaani kuna wanaume ndani wanakaa kama vile kakitu fulani tu hivi. Yaani kuna wanawake wakiingia ndani, wanawake. Yaani hapana nili nani, na kuna wanaume siku hizi anawachiwa mtoto ndio analea. Fanya kazi mwanaume, usikalie kulelea watoto. Utakuja kufokewa humo ndani mpaka basi. Kuna wanaume wanakaa kulea, hujaona hiyo? Unafika kwenye mji wa mtu mmoja, habari sasa vipi mama yuko hapa sasa? Mama ameenda kazini. Sasa huyu mtoto eti aende akachua mtoto. Na wengine anaenda nyumba ya jirani anaenda kupiga tu soga. Ni ubuyu tu. Karibu. Wewe mama fulani mtoto analia. Si, baba yake anaye. Sasa baba yake ana maziwa. Kwa hiyo kuna wanawake wamekaa kama manunda ndani. Nasema kama mwanaume unapitia hayo, huo mnyororo tunaukata katika jina la Yesu Kristo. Wanaume, ninyi ndio wanaume, usimame kama mwanaume. Lakini sio kupiga mke. Kuwa mwanaume sio kupiga teke. Wengine wanafikiri kule kupiga teke ndio kuwa kama mwanaume. Mimi wa kwangu yule pale miaka sasa hivi kama karibuni 30 sasa. Hata kidole mimi mashavu hakuna. Sio vile tulia nasoma Biblia. Hakuna kuguswa. Utashia tu umekwishilia mwenyewe.